Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Katibu Mkuu Kiongozi, makamanda wa vyombo vya ulinzi na usalama, wadau wote wa Mji Mkongwe, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutukutanisha leo hapa katika mkutano huu muhimu sana kwa mustakabali wa mji wetu Mji Mkongwe. Lakini kabla sijaendelea, naomba nichukue fursa hii kutoa salamu za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa ndugu zetu waliopoteza maisha katika ajali hii iliyotokea. Na kuombeni tusimame kwa dakika moja kuwaombea Mungu. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amin. Karibu tukae. Naomba vile vile nitoe salamu za pole kwa wale wote ambao wamepata majeraha ambao bado wako katika hospitali zetu. Mwenyezi Mungu awasaidie wapate nafuu kwa haraka. Nichukue fursa hii vile vile kutoa shukrani. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru wale wote ambao kwa namna moja au nyingine walishiriki katika hatua za uokoaji wa ndugu zetu waliopata ajali ile. Niwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kufika katika eneo la tukio mapema na kushughulika na hatua za uokoaji. Aidha, niwashukuru wananchi walioshiriki katika uokoaji kufuatia ajali iliyotokea. Kipekee niwashukuru madaktari na wauguzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa huduma nzuri waliotoa na wanaoendelea kutoa kwa wale ambao walifikishwa pale hospitalini. Na vile vile nikushukuruni nyinyi wadau wote mliofika hapa leo kwa madhumuni ya kutafuta njia ya moja kuondoa ajali kama hizi, lakini pili kuangalia mustakabali mzima wa Mji Mkongwe. Ndugu zangu, mimi leo sikuja kutoa hotuba, nimekuja kusikiliza kutoka kwa wadau, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeamua kufanya hivi kwa sababu yaliyosemwa hapa kwa kweli yametufungua macho wengi, na kama tutayachukua haya tukayafanyia kazi, sina shaka kwamba tutatoka na kitu kizuri ambacho kitatusaidia sana katika utendaji na uhifadhi wa Mji Mkongwe. Kwa hivyo madhumuni ya mkutano huu leo ni kupokea ushauri wa wadau ili kukabiliana na matatizo kama haya, lakini vile vile kuweza kupanga njia sasa ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu juu ya kushughulikia mji wetu Mji Mkongwe. Mimi nimesikiliza na nimeona kwamba iko haja ya kuunda tume ya uchunguzi. Lakini nilichopata faraja zaidi ni kwamba kumbe wajumbe wa tume hii ninaweza kuwapata hapa hapa. Wako watu hapa ambao wana ujuzi wa jambo hili, wana ujuzi wa uhifadhi, wana ujuzi wa utawala, wana ujuzi wale waliosoma mambo ya engineering na kadhalika. Kwa hivyo tukichagua vizuri, sina shaka kwamba tutapata ripoti ambayo itatusaidia kuhifadhi mji wetu. Sasa Ziko mamlaka ambazo zinashughulika na Mji Mkongwe, na kama walivyosema wadau kwamba kuna mamlaka ya Mji Mkongwe yenyewe, kuna shirika la nyumba la Zanzibar ambalo lina nyumba nyingi kule, kuna taasisi ya wakfu na mali ya amana ambao wana nyumba nyingi, kuna nyumba za watu binafsi, kuna taasisi za serikali, lakini vile vile kuna kazi zinazofanywa na manispaa zetu. Wadau wote hawa ni lazima sasa tushirikiane ili kuweza kupata ufumbuzi wa tatizo hili la muda mrefu. Sasa nini ambacho ninatarajia kutoka kwa tume ya uchunguzi? Kwanza ni kuangalia sababu zipi zilizopelekea mpaka jengo likaanguka. Pili, kutoa ushauri wa nini sasa kifanyike. Kama walivyosema wengi hapa, tatizo si Beit Al Ajaib peke yake, tatizo liko kubwa, na hapa yamezungumzwa mengi ambayo yanaweza yakafanyika ili tuweze kuhifadhi vizuri Mji Mkongwe. Lakini vile vile ziangaliwe ndani ya taasisi zetu tulizowapa mamlaka kuhusu swala la urasimu. Wakati mwingine taasisi zetu urasimu wao unasababisha maafa. Yamesemwa hapa kwamba kuna vibali vinaombwa vya kutengeneza majengo ambayo yako katika hali mbaya havipatikani. Yamesemwa hapa kwamba weledi wa watu waliopewa majukumu haya pengine haukidhi haja. Yamesemwa vile vile kuhusu masuala ya matumizi ya fedha, mapato na matumizi ya taasisi hizi, kiasi gani yamehusika katika kuhakikisha kwamba majengo haya yanahifadhiwa vizuri. Lakini kuna vibali na muundo wa bodi. Haya yote sasa nadhani wakati umefika wa kuyaangalia vizuri. Kwa hivyo nitawaomba nitakaowateua kuingia katika tume hiyo kuhakikisha kwamba watapewa hadidu za rejea. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunautunza mji wetu, tunaepusha maafa. Hatutafuti mchawi kama tulivyosema siku zote. Mapendekezo kama nilivyosema hayana budi ya kuwa ya muda mfupi kwanza. Kwa sasa hivi tufanye nini immediately? Manake tuna tatizo mkononi. Muda wakati tufanye nini? Lakini vile vile muda mrefu, kwa sababu bila shaka kuna gharama nyingi zitakazohitajika. Kwa mfano, ni vizuri sasa hivi tubainishe wazi kwamba ni majengo gani yafungwe mara moja kabla hayajasababisha ajali. Ni vizuri vile vile tuhakikishe kwamba wakazi gani ambao wako pale wanapaswa kuhamishwa mara moja kabla hayajatokea maafa. Vile vile tuhakikishe kwamba utaratibu mzima wa vyombo vya usafiri, vyombo vya moto ndani ya Mji Mkongwe utakuwaje. Kwa hivyo yako mengi ya kufanya, na hadidu za rejea zitabainisha ni nini hasa kifanyike ili tupate ripoti kamili ya mambo gani tunapaswa kufanya. Ndugu zangu, ninataka niwahakikishie Wazanzibari wote kwamba kwa kweli tumepoteza nembo ya Zanzibar. Hii ni icon, Beit Al Ajaib. Hatuwezi kunyamaza kimya. Lazima tuchukue kila aina ya juhudi kuhakikisha kwamba kwanza tunarudisha hali ya pale, lakini vile vile tunahifadhi majengo mengine ambayo nayo yako katika hali ambayo si nzuri. Tusipofanya hivyo, tutakuwa kila siku tunazima moto. Leo imeanguka hapa, kesho imeanguka pale. Lazima sasa wakati umefika wa kuutizama Mji Mkongwe kwa ujumla wake, wa kufanya vitendo, tuache tena kuzungumza peke yake. Kwa hivyo mimi sina shaka kwa mchango uliotolewa hapa, sina shaka kwamba tutafika sehemu tutakuja na ufumbuzi. Nichukue fursa hii vile vile kusema kwamba lazima Tuwe tuna mfuko maalumu wa ujenzi wa Mji Mkongwe. Uhifadhi una gharama na lazima gharama hizo zibebwe. Sasa sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndio wadau wakuu. Kwa hivyo lazima tuanze sisi kama serikali tuchangie katika mfuko huu maalumu wa kuhakikisha sasa tunaufanya uhifadhi katika Mji Mkongwe. Lakini hakuna ubaya wa kuwaomba wenzetu kuchangia katika mfuko huu. Wako wadau wengi na wako wengi ambao wako tayari. Nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Oman. Baada ya tukio wametupigia simu na wametueleza utayari wao wa kutusaidia, na washukuru sana. Lakini kuna wadau wengine wengi ambao watakuwa tayari kutusaidia, si kwa fedha tu. Watakaokuwa tayari kwa fedha tunawakaribisha, lakini wapo ambao watatusaidia kiutaalamu, wapo watakaotusaidia kwa mambo mengine mengi. Ninawaomba wote wawe tayari kujitokeza ili tuweze kuhifadhi mji wetu. Ndugu zangu, wadau hapa wamezungumza mengi. Sina nia ya kuyarudia kwa sababu ni mengi, karibu yote ni mazuri, yote ya kujenga. Lakini tuniseme kwamba kwa mazungumzo tuliyozungumza hapa, kwa weledi waliokuwa nao wengi hapa na wengine ambao tutawatafuta wa kimataifa, ni vyema sasa tuwe tuna mpango maalumu wa uhifadhi katika Mji Mkongwe na turudishe majengo yetu yale ambayo ni icon kwa Zanzibar katika hali nzuri zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Ndugu zangu, nimeambiwa hapa kwamba pengine tatizo letu kubwa ni kwamba hatuko serious na Mji Mkongwe. Kauli hiyo imetamkwa hapa. Nataka niseme kwamba sasa, kuanzia sasa, tutaweka seriousness katika uhifadhi wa Mji Mkongwe. Lazima tuwe tuna bajeti ya serikali katika uhifadhi. Lazima tuhakikishe tuna wafanyakazi wenye taaluma katika Mji Mkongwe. Lazima tuhakikishe tuna mfuko maalumu kama nilivyosema. Lakini vile vile swala la kuwa na Stone Town Day ni wazo zuri ambazo tunaweza tukalizingatia. Yuko dada yangu mmoja, nadhani dada Siti yule, alisema vizuri kwamba ni vyema mamlaka ya Mji Mkongwe wakawa wanatayarisha ripoti zao kupeleka kwa wadau wakieleza changamoto zetu. Ni vyema tukatoa mafunzo maalum kwa watendaji wa mamlaka na wajumbe wa bodi, na ni vyema tukawachagua wajumbe wa bodi kwa taaluma zao. Yote haya yamezungumzwa na mimi nimeyapokea, nadhani ni mambo mazuri ya kujenga, na kwa maana hiyo tutahakikisha kwamba haya yote yanazingatiwa tunapokuja na mpango mpya sasa wa uhifadhi wa Mji Mkongwe. Ndugu zetu wengine walizungumzia habari ya vyombo vya usafiri. Mimi binafsi nimeliona hili, na mara zote nilikuwa ninajiuliza, hivi hakuna utaratibu bora zaidi wa vyombo vya usafiri ndani ya Mji Mkongwe? Sasa wakati umefika. Wakati umefika wa kuangalia kwa undani tutafanyaje kuhusu utaratibu mzima wa vyombo vya usafiri ndani ya Mji Mkongwe, kwa sababu nyumba zile tunazijua hali yake, na kila tukiingiza magari, tukiingiza vyombo vile vya moto kule, kuna athari zake. Kwa hivyo wakati sasa umefika wa kuliangalia hili kwa undani zaidi. Yuko mzungumzaji mmoja amezungumzia kuhusu zana zinazotumika za ujenzi au za ukarabati. Kuhusu boriti amesema, kuhusu chokaa amesema, na mimi nakubaliana naye kwamba pengine sasa tungeangalia na utaalamu wenyewe wa ukarabati tunavyofanya. Ni vizuri tukafanya hivyo, na kwa pendekezo lake la mwisho la kuwa na mfuko maalumu nimeshalizungumza. Nadhani upo umuhimu wa kufanya hivyo ili tuweze kupata kitu ukarabati madhubuti zaidi kuliko tunavyofanya sasa hivi. Kwenye swala la uchunguzi nililosema, nataka nirudie kwamba lengo si kumtuhumu mtu, lengo si kumwonea mtu, lazima haki itendeke. Lakini tutapokugundua Kwamba kuna uzembe au kuna urasimu uliosababisha vitu visifanyike, basi lazima hatua zichukuliwe ili tuweze kujenga. Hatutafuti kumchukulia mtu hatua ambaye pengine hana kosa hata kidogo, tunatafuta kujenga. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba hadidu za rejea zitakazotolewa zitakuwa na lengo la kuhakikisha kwamba zile kasoro zote zinaorodheshwa ili tupate njia ya kuzitatua. Gharama za uhifadhi lazima tuzibebe sisi wenyewe kwanza kabla mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo nawashukuru wale wote walioonyesha utayari wao wa kutusaidia, lakini na mimi nataka niseme Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakuwa ya kwanza mstari wa mbele kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa Mji Mkongwe. Ndugu zangu, nimalizie kwa kukushukuruni nyote. Bila shaka Mji Mkongwe kumbe una wadau wengi. Wengi wetu tunaujua huu ndio urithi, si wa nchi yetu peke yake, ni urithi wa dunia. Kwa hivyo lazima sasa tufanye kila litakalowezekana tuhakikishe kwamba mji huu unatunzwa vyema, na pengine wakati umefika wa Mji Mkongwe sasa kuwa sio sehemu ya sisi tu kutoa fedha kuingiza, bali Mji Mkongwe wenyewe uwe sehemu ya kutengeneza fedha kwa ajili ya serikali. Nimezungumza na wadau wa utalii, wameniambia nyinyi mna rasilimali kubwa sana ambayo hamuitumii, si nyingine, si fukwe za baharini, bali ni Mji Mkongwe. Tukiitumia vizuri Mji Mkongwe, kuna fedha nyingi sana zitaingia pale, lakini lazima tutumie vizuri, lazima tufanye uhifadhi, lazima tuhakikishe kwamba yale tu ambayo yataulinda Mji Mkongwe ndio yanafanyika, na yale yanayopelekea kuharibika kwake basi tunayaacha mara moja. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni tena kwa michango yenu na mawazo yenu, na wale ambao hawakuchangia najua mpo hapa kwa sababu mna hamu ya kuona kwamba Mji Mkongwe unadumishwa. Najua kabisa mlikuwa mna mengi ya kusema, lakini pengine si rahisi sote tukasema. Lakini mimi nataka nikuhakikishieni kwamba hamkupoteza muda wenu kuja leo hapa. Nataka nikuhakikishieni kwamba hii haitokuwa kikao au mkutano wa maneno matupu. Mkutano huu utakuwa mwanzo wa utaratibu mpya wa uhifadhi wa Mji Mkongwe. Nikushukuruni tena kwa mara nyingine. Tuwaombee wenzetu wote ambao bado wako kwa hospitali ili Mwenyezi Mungu awape nafuu ya haraka. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania.